Jitihada hizi ni za serikali hii ya awamu ya tano, tena serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Ujenzi wa gati hii ni msukumo wa mbunge wenu pale bungeni, amekuwa akizungumzia mara kadhaa, na wakati mwingine alilazimika kutumia lugha rafu kidogo ili serikali tuelewe, lakini tulimuelewa. Zikatengwa bilioni 7.4 na zimekuja hapa zimefanya kazi kwa viwango. Kwa hiyo fursa hii yenu, anzisheni miradi ya biashara, nenda mkauze Kongo, kapelekeni mazao ya chakula Kongo, jipange sasa kupeleka nguo Kongo, au nenda kachukua bidhaa njoo fanye biashara hapa. Kabwe itakuwa ni mji mkubwa huu, mwenyewe hamtaamini. Kwa hiyo kaeni, jipangeni vizuri, mji huu uendelee kukua na uweze kupata huduma mbalimbali. Hapa nimeshawaagiza jana maafisa wa bandari, maafisa wa TRA, maafisa kutoka Wizara ya Madini, Uhamiaji na Jeshi la Polisi kuja kuimarisha hapa ofisi zao ili huduma ianze mara moja. Na nimewataka kabla tarehe 25 mwezi huu wao wameshahamia hapa, wameleta na mitambo yao, wamekaa tayari, meli inapokuja iwakute hapa. Kwa hiyo agizo hili litekelezwe, nataka tuone kazi zikianza hapa kupokea abiria na kuingiza abiria kutoka huko Kongo.
Ujenzi wa bandari hii ina ukubwa wa square mita za mraba 10,864 ikihusisha ujenzi wa gati lenye mita 32, ofisi pamoja na majengo ya kibandari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hayo kuna vifaa vya kuzima moto, jenereta pamoja na mgahawa kwa ajili ya watu ambao watakuwa wanatumia bandari hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliingilia makubaliano na kampuni ya Sumri Enterprises hapo mwezi tarehe 25 Februari 2018 kwa ajili ya ujenzi wa gati ya bandari ya Kabwe kupitia mkataba wa mfumo wa usanifu na ujenzi, kwa lugha ya kitaalamu naitwa design and build, wenye thamani ya shilingi bilioni 7.4 ikihusisha kodi ya VAT. Mradi ulikuwa ni wa miezi 24 na leo hii tuko tayari kwa uzinduzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utasaidia kuongeza fursa za kibiashara katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika pamoja na nchi za jirani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuhakikisha ubora na thamani ya fedha ya mradi huu, Mamlaka ya Bandari iliwatumia wataalamu wa ndani katika kusimamia na kuhakikisha viwango vya mradi huu vinatimizwa.